Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa kila mmoja jambo hili lilipofika, na kwa familia na wanamfahamu wote tumefikwa na hili. Kiukweli poleni sana. Kiukweli nimesikitisha sana, na kama tunavyojua kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Mimi naomba familia, marafiki tuwe na subira, kwa sababu hii yote ni safari yetu moja na analopanga Mungu halina makosa.
Na taarifa ambazo sio nzuri sana zimeweza kuweza kutufikia hapa kupitia Dan D TV, na ni taarifa ambazo zinahusu moja kwa moja familia nzima ya WCB, naweza kusema hivyo, ambao wameweza kuweza kukumbwa na msiba ambao umeweza kuweza kutokea. Ndio maana nakwambia ni taarifa ambazo si nzuri sana, lakini pia ni taarifa ambazo ni za kusikitisha. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na taarifa ambazo tumezipokea ni kuhusiana na taarifa za tanzia ambako imeelezwa kwamba mke na mama wa watoto wa meneja wa lebo ya WCB Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale, Shami amefariki dunia mapema alfajiri ya leo. Wasafi Media tunatoa pole kwa familia, ndugu yetu Hamisi Taletale katika kipindi hiki kigumu, na kumwombea kwa Mungu ampe nguvu na ahueni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni taarifa ambayo wameichapisha Wasafi TV kwenye mtandao na ukurasa wao wa Instagram juu ya taarifa za msiba ambao umeweza kutokea, msiba wa mke wa Babu Tale. Unafahamu ni meneja ambaye anafanya kazi pale WCB. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zimeweza kuweza kuthibitishwa juu ya kifo cha mama wa watoto wake na Babu Tale. Lakini ukiachilia mbali taarifa ambayo wameiweka WCB Wasafi, pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Sallam SK ambaye huyu ni meneja mwenza wa Babu Tale pia, na yeye ameweka kivuli cheusi tu kwenye mtandao huo wa Instagram kupitia kwenye ukurasa wake ambao unafahamika kama Salam_SK. Na baadhi ya watu ambao wameweza kutoa pole zao hapa ni pamoja na Lily Omi ambaye ameandika Mungu amlaze mahala pema, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine ameandika anasema kwamba poleni sana bro, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Halafu mwingine huyu ni Zaina Bilakas anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameandika hivyo. Lakini pia mwingine anasema pole wakubwa wa kazi. Huyu ni Ndoli wa Town, Ndoli wa Town, ndivyo ambavyo anafahamika. Na kwa najaribu kuweza kupitia hapa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Nafikiri sijaona jambo lolote ambalo ameweka ama posti yoyote ambayo ameiweka, lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa muda mchache sana uliopita na imeweza kuweza kuthibitishwa na WCB wenyewe ama Wasafi kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Tunatoa pole Dan D TV kwa familia nzima ya Wasafi, lakini pia ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa msiba huu ambao umeweza kuweza kuwapata ama kwa msiba ambao wameweza kuweza kupata. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na njia yetu sisi wote ni moja, na ipo siku pia Tutafuatia taarifa nyingine, nitaendelea kuweza kukupatia kadri ambavyo zitaendelea kuweza kutufikia kupitia hapa Dan D TV. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever.